All of us, we know Jesus rose on the third day.
Kwa maana wote tunafahamu kwamba Yesu alifufuka siku ya tatu,
And that's why we are celebrating.
na ndiyo maana tunasherehekea.
We know from deep down of our hearts that our Lord Jesus,
Tunafahamu kutoka vilindi vya mioyo yetu kwamba Yesu
He defeated the death,
alimshinda mauti,
He defeated the devil,
akamshinda shetani
and He gave us life,
na akatupa uhai,
a life abundantly, so that we can live as believers in the hands of our Lord Jesus.
uhai tele, ili kwamba tuishi kama waumini katika mikono ya Bwana wetu Yesu.
But as we are living in this world,
Lakini baada ya maisha katika dunia hii
we face a lot of challenges.
tunakutana na changamoto nyingi.
Last evening, I was teaching about the responsibility of a Christian when he fell down.
Jioni iliyopita nikawa nazungumza wajibu wa Mkristo anapoanguka.
I said, recovery is 100% in the hands of you.
Nikasema kwamba kunyanyuka na kujirejesha ni 100% wajibu wako.
So I want to talk about time of crisis.
Kwa maana nataka kuongea sasa wakati wa majaribu, wakati ukiwa kwenye shida.
When you are in trouble, when you are in trouble,
Unapokuwa kwenye shida unafanya nini?
what do you do? What do you think?
Unafikiri nini?
Most of the time, we tend to wonder
Muda mwingi tunawaza au tunashangaa na kuchanganyikiwa,
and get confused, and somehow we start blaming somebody else.
na mara nyingine tunalaumu mtu,
Blaming somebody because of the challenges.
kulaumu mtu kwa sababu ya changamoto.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes we even ask questions.
Na hii inatuachia maswali.
Where is God?
Mungu yuko wapi?
Where is God?
Mungu yuko wapi?
I'm going through this problem.
Napitia changamoto hii.
Where is God?
Mungu yuko wapi?
I want to encourage you
Nataka nikutie moyo
who is saying,
anayesema
where is God?
Mungu yuko wapi?
I have this problem.
Nina shida hii.
I have tried with all my energy, my effort,
Nimejaribu kwa nguvu zangu zote, bidii zote,
but things seem not to go.
sioni ninapaswa kuelekea wapi.
I'm not getting any answer.
Sipati jibu lolote.
Where is God?
Yuko wapi Mungu?
I'm here to tell you to say, God yupo.
Niko hapa kusema Mungu yupo.
Mungu yupo.
Mungu yupo.
Mungu yupo.
Mungu yupo.
Regardless the situation you are passing through,
Haijalishi hali unayopitia.
Mungu yupo.
God is there.
Hallelujah.
Hallelujah.
Pay attention and listen very carefully.
Uwe makini na usikilize kwa makini sana.
You may have been,
Ukilia na kulia na kulia
because of troubles, crises you have been in.
kwa sababu ya shida na changamoto.
You tried your own effort, but nothing has come out.
Umejaribu kwa bidii zako lakini hukuchomoka.
We are going to learn from one man.
Tunakwenda kujifunza kwa mtu mmoja.
His name was called David.
Jina lake alikuwa akiitwa Daudi.
You know David,
Unafahamu Daudi?
the other part from chapter 29, the same book,
Sura ile 28
you read at your own time.
utasoma kwa muda wako.
But briefly, let me analyze this to you.
Lakini kifupi nielezee jambo hili kwako.
David was a great king.
Alikuwa ni mfalme mkuu.
But before he became a king,
Lakini kabla hajawa mfalme
he defeated Goliath.
alimshinda Goliati.
When he defeated Goliath,
Alipomshinda Goliati
instead King Saul to be happy,
na ikamfanya mfalme Sauli kufurahi.
he was not happy.
Mfalme Sauli hakufurahi.
He was not happy.
Hakufurahia.
He started looking for David
Akaanza kumtafuta Daudi ili kumuua.
to kill him.
But this man, because he was in God's plan,
Lakini mtu huyu kwa sababu alikuwa katika mpango wa Mungu,
he connected him to the son of the king.
akawa ameunganishwa na mwana wa mfalme,
And his name was Jonathan.
na alikuwa akiitwa Jonathan.
The day the king planned to kill David,
Alipojaribu kumuua Daudi,
Jonathan went to David to say,
yule Jonathan akaenda kumwambia Daudi, leo baba yangu amepanga kukuua,
tonight, my father is going to kill you. My advice to you,
na ushauri wangu kwako,
run away from this country.
kimbia kutoka nchi hii,
Run away from this city.
kimbia kutoka mji huu.
And David did the same.
Na Daudi akafanya vivyo hivyo, akaacha wazazi wake,
He left his parents. He left his country.
akaacha nchi yake,
He left all the friends.
akaacha marafiki wote,
He ran to go and meet one of the kings in Philistia.
kutana na mfalme mmoja wa Filisti.
It was a time David was not happy.
Ni wakati ambapo Daudi hakuwa na furaha.
You know, it pains when you leave your own country.
Unafahamu, unajisikia maumivu unapoiacha nchi yako.
He was frustrated because he left everyone whom he loved.
Hakuwa na furaha, maana ameacha kila mtu aliyekuwa naye.
The Bible says
Biblia inasema
you met this king, and this king welcomed him.
akakutana na mfalme huyu, na huyu mfalme akamkaribisha.
After he welcomed him, he gave him a place called Ziklag.
Baada ya kumkaribisha, akampa sehemu panaitwa Ziklag.
He said, this is your city.
Akamwambia, huu ni mji wako, kaa hapo na familia yako na watu wako wote.
Settle there with your family, with all your followers. And the king recognized David as a great warrior who was able to fight because he defeated their giant.
Na mfalme akamtambua Daudi kama ni shujaa mkubwa, alikuwa na uwezo wa kupigana, maana alimpiga yule Goliati wao.
While in that city,
Na katika mji huo
war erupted between Philistines and Israelites.
ikatokea vita kati ya Wafilisti na Waisraeli.
I want to draw attention to you to understand and see where we are going.
Nataka niweke mkazo au mwelekeo ujue tunapoelekea.
David was an Israelite.
David alikuwa Muisraeli
Now is settling in Philistia.
na sasa yuko Ufilisti.
And the Philistines now they want to fight Israelites.
Na Wafilisti sasa wanataka kupigana na Waisraeli.
And this king called David to come,
Na huyu mfalme akamwambia, njoo jiunge na sisi,
join us. We want to go and fight our enemy.
tunataka kupigana na adui yetu.
Now, the enemy he was talking about was his father, parents, and everyone, the country he ran from.
Na wadui ni wale baba, ndugu na nchi aliyotoka.
David was very ready
Na Daudi alikuwa
to go and fight against his own brothers.
tayari kwenda kupigana na ndugu zake.
When all the soldiers were called, David went there with his soldiers and they paraded.
Wakati maaskari akaenda pale na askari wake na wakapiga mstari.
Then the army commander of the Philistines
Na yule amiri jeshi mkuu wa Wafilisti alipomwangalia Daudi akasema kwake, baba, baba,
looked at David and he said to his father, Daddy, Daddy, I'm not comfortable for us to go with this young man, David, because the people we are going to fight with are his own relatives, their homes.
sijisikii vizuri kwenda na huyu Daudi, kwa sababu watu tunaokwenda kupigana nao ni ndugu. Wakachoma mji.
And during that time,
Na wakati huo
it was worse.
ilikuwa hali ni mbaya.
Have you been in such a situation?
Umekuwa katika hali kama hiyo, unajaribu kujibu tatizo lingine linatokea.
You try to fix this problem, another problem comes up. You try to fix this problem, another problem comes up.
Unajaribu kutapata jibu la swali hili, kitu kingine kinatokea.
As out now, you stand to say, what am I going to do?
Sasa unasema, sasa nifanye nini?
And David reached at that point.
Na Daudi akafika katika hatua hiyo.
If you have reached at that point, if you are at that point where you are wondering what to do, you don't know what to do, I have 4 things to tell you how you can recover.
Kama umefikia hatua hiyo, kama umefikia hatua hiyo ambapo hujui cha kufanya, hujui cha kufanya, nina vitu vya kukuambia Ambavyo unaweza ukajirejesha ambacho umepoteza, jinsi ya kurejesha ambacho shetani amekunyang'anya.
what you have lost, how you can recover what the devil has taken away from you. The Bible says David and his fellow guys, they started to cry.
Biblia inasema na Daudi pamoja na wenzake wakaanza kulia, wakalia, wakalia.
They cried. They cried. When a man cries, things are not easy.
Na mwanaume akilia mambo sio mepesi.
When a man cries, when a man cries, it means he has run out of ideas.
Mwanaume anapolia, wakati mwanaume analia inamaanisha mawazo yamekwisha.
Man does not cry anyhow.
Wanaume hawalii hivi hivi.
Man does not cry anyhow.
Wanaume hawalii hivi hivi.
But women, they can cry even if they're putting on a wedding dress, you will cry.
Wanawake wanaweza kulia hata wakivaa gauni la harusi.
Man does not cry anyhow.
Mwanaume hawalii ovyo ovyo.
When a man cries, things are tough.
Mwanaume akilia mambo ni mazito.
And they cried until the voices went.
Wakalia mpaka sauti zikaisha.
They had no voice. They were now groaning because the voices went off.
Hawakuwa na sauti. Sauti kwisha.
To make matters worse, the Bible says his colleagues,
Ili mambo kuwa mabaya zaidi, Biblia inasema watu wake wakakusanya mawe kusema tumpige Daudi mawe.
they picked stones to say, let's stone this man. He's the one who has caused this.
Yeye ndo amesababisha haya.
If we were here,
Kama tungekuwa hapa,
we were going to protect our family.
tungewalinda familia zetu, tungelinda mali yetu, tungelinda maisha.
We were going to protect our wealth. We are going to protect our livestock.